Mtazamaji, karibu tena sana kwa sehemu ya tatu ya mafundisho ambayo tunayazidi kuangalia kuhusiana na Mungu mkarimu, yani the prodigal God. Na fungu ambalo tunachambua ni kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 11 hadi mstari wake wa 32, pia tukilinganisha na kitabu cha Christ Object Lesson sura yake ya 16. Kwa hivyo karibuni sana. Nikitumai ya kwamba mnazidi na kubarikiwa kwa mawazo ambayo tunazidi kupokea katika kisa kile, tunapojielewa sisi kama wenye dhambi na pia tunapomwelewa Mungu wetu ambaye ni Baba yetu, yeye ambaye anatupenda na ambaye anazidi na kutuvuta kwa upendo wake na kwa fadhili zake. Na basi katika sehemu hii ya tatu tutakuwa tunaangazia the road back home, repentance and return, njia ya kuweza kurudi nyumbani, kutubu na kuweza kurejea. Na tuombe ili tuweze kuendelea katika mafundisho haya. Majina yangu ninayezungumza ni Kenneth Karuga. Karibuni sana na tuombe. Baba yetu ishiye juu mbinguni, tunakuomba utuongoze tunapoingia katika neno lako. Tusaidie tuweze kuona uzuri wako na tabia yako katika neno lako. Na katika yule Baba tunakuomba utusaidie tuone picha yako, wewe ambaye unatuvuta kwa fadhili zako, unatuvuta kwa upendo wako. Kuwa nasi na utuongoze katika jina tukufu la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Basi wapendwa, karibuni sana. Kwa hivyo tunaangazia sehemu ya tatu katika fundisho hili la kuangalia the prodigal God. Na kumbuka ya kwamba tuliona ya kwamba jina hili prodigal halina tafsiri moja kwa moja kwa Kiswahili, lakini tunapoangalia maana yake basi tunapata maana mbili. Maana ya kwanza ya jina prodigal ni mtu ambaye ni wa kuharibu, mtu ambaye ni wa kupoteza, mtu ambaye ni wa kutumia vibaya, yani extravagant, spendthrift, wasteful. Na ndiposa ile kisa huwa tunasema the prodigal son, yani mwana mpotevu aliyeharibu na kupoteza mali aliyokuwa amepatiwa. Lakini jina hili prodigal pia linamaanisha mkarimu, yani generous. Na ndiposa katika fundisho hili tunaangazia the prodigal God, yani Mungu ambaye ni mkarimu, anayelengwa ama anayedhihirishwa na yule baba ambaye alikuwa mkarimu kwa mwanawe, akampa mali yake licha ya kwamba wakati wake huko umefika wa kupokea ule urithi, maana baba bado alikuwa uhai. Katika fundisho ambalo lilipita tuliona ya kwamba urithi ambao yule mtoto alikuwa apokee baada ya kifo cha baba yake, yeye alidai aweze kuipokea akiwa hai. Yaani kwa njia nyingine ni kama alikuwa anasema, Baba, mimi nataka baraka zako, lakini wewe sikutaki. Na hivyo ndivyo hali ya mwenye dhambi ilivyo. Mwenye dhambi huwa anatafuta kuwa na uhuru mbali na Mungu. Mwenye dhambi huwa anadhania kwamba akienda mbali na Mungu atakuwa na furaha, atakuwa na uhuru, ataweza kufurahia maisha haya. Lakini badala ya hiyo huwa inasababisha huzuni, huwa inasababisha masikitiko na pia huwa inasababisha utumwa. Tukaweza kuangalia kwamba kuna roho ambayo tunastahili tuepukane nayo, the spirit of independence, yani roho ya kutaka kujikalisha ama kujisimamisha peke yake, wewe peke yako. Roho hii ilisababisha Lucifer kuweza kuanguka mbinguni. Roho hii ilisababisha Adamu na Hawa kuweza kuanguka. Hii ilisababisha Kaini kuweza kumuua ndugu yake, na hii iliweza kusababisha hata Sauli mwenyewe kuweza kukataliwa na Mungu kwa sababu ya kuweza kujiamini na kujitosheleza. Kijana yule alidhania kwamba anaweza jitosheleza maisha yake mwenyewe, na basi akaamua kwenda nchi ya mbali. Na tukaona ya kwamba nchi ya mbali si kusema tu ni umbali, bali ni kuonesha yani alikuwa mbali na uwepo wa baba yake. Na akiwa pale akaharibu mali yake yote na akaingia katika hali ya utumwa wa dhambi, maisha magumu, maisha ya masikitiko. Lakini tuliweza kuona ya kwamba yule kijana kuna kitu kimoja kiliweza kumvutia kuweza kuamua kurudi nyumbani. Na ni nini hicho kilimvutia mwana kurudi nyumbani? Tukaona ya kwamba baada ya yeye kuweza kufikia hali yake ya chini sana, basi alifikiria kuhusu uzuri na upendo wa baba yake. Then he felt the need of a father. Alipofika chini, akakumbuka uzuri na upendo wa baba yake, akahisi kwamba anahitaji baba. Akaona ya kwamba ni vibaya sana, jinsi ilivyo mbaya sana kuishi maisha bila baba. Na basi upendo wa baba yake uliweza kumvuta huyu mtoto aweze kufanya uamuzi wa kuweza kurudi nyumbani. Na sisi pia wapendwa, wakati tunapofika hali kama hii, tunapokumbuka wema wa Mungu, uzuri wa Mungu, huu ndio huwa inatuvuta kuweza kutubu na kuamua kuweza kurudi nyumbani. Kijana akasema hivi katika kitabu cha Luka 15 mstari wake wa 18 na mstari wa 19, akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu, nitakwenda kwa baba yangu. Hiyo ni kitu cha kipekee sana wapendwa, kwa sababu huyu mtoto hata kama alikuwa amemsahau baba yake, ameenda akaweza kuharibu mali yake, akakuwa katika anasa, baadaye alikumbuka yeye si yatima, na akakumbuka ako na baba, na akaamua I'm going back to my father. Akaamua nitaenda kwa baba yangu, na akaamua vile ataweza kumwambia kwamba nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Kijana alikuwa amefikia hali ya toba, akaona ya kwamba kosa aliyofanya kwanza ilikuwa ni kumkosea Mungu. Kwanza alikuwa amemkosea Mungu na pia alikuwa amekosea baba yake. Ndiposa akasema ya kwamba nitakapoenda nitamwambia kwamba nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sisi wenye dhambi, ili tufikie katika hali ya toba, tunastahili tuone ya kwamba ni Mungu tumekosea, na pia tuweze kuona ya kwamba huko kumkosea Mungu imesababisha tukosee wengine na hata wenyewe tuweze kujikosea. Toba ya kweli ni unapoona vile dhambi huwa inafanyia Mungu, vile dhambi huwa inachukiza Mungu, na unachukizwa nayo na unafanya uamuzi wa kuweza kuigeukia. Lakini ukiona dhambi imeathiri tu mtu mwingine ama wewe na haijadhiri Mungu, basi hautapata toba ya kweli. Kijana akaweza kuona ya kwamba kweli nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Mstari wa 19 inasema, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Hii fungu utakuja kuiangalia tunapoendelea katika fundisho hili. Akasema, make me as one of thy hired servants. Maana yake ilikuwa ni nini? Tutakuja kuona tunapoendelea. Kwa hivyo yule kijana alifika kujielewa. He came to himself. And when the prodigal son came to himself, it was more than a moment of realization. It was the awakening of his conscience. Sin had blinded him, but now he saw clearly that life away from the Father was death. Ya kwamba yule kijana alifikia mahali pa kuweza kujifahamu na akaweza kuona ilikuwa ni zaidi tu ya kuweza kujitambua. Ilikuwa ni kuamka, kuamshwa kwa dhamira yake, maana dhambi ilikuwa imemtia upofu, lakini sasa aliweza kuona wazi ya kwamba maisha mbali na Baba ni maisha ya kifo. Na pia sisi wenye dhambi tunapofikia hali hiyo, tuone ya kwamba akili zetu ziamshwe, dhamira zetu ziamshwe, tuone ya kwamba maisha mbali na Baba ni maisha ambayo yanasababisha mauti, maana Mungu ndiye uhai. Tunapokuwa kwake tunapata uzima, lakini tunapokuwa mbali na yeye, tunapojitenga na yeye, ni mauti na ni kupotea. And this marked the beginning of true repentance, seeing sin for what it is and turning homeward. Na basi hii ndio ikakuwa mwanzo wa toba ya kweli, yaani akaona dhambi jinsi ilivyo na akaamua kugeukia na arudi nyumbani. Toba ya kweli ni unapoona dhambi na unaona ubaya wa dhambi na unachukia ile dhambi na unageukia ile dhambi na unaamua kwamba hii kwa neema ya Mungu nimeachana nayo, wacha niweze kurudi nyumbani. Kwa hivyo yule kijana akafikia hali ya kuweza kuwa na toba ya kweli. Na basi kuna jambo lilifanyika kwamba nafsi yake ikaweza kuamshwa, the awakening of his soul. And the first step towards God is awareness, realizing how far we have fallen and how much we need him. Ya kwamba wapendwa, hatua ya kwanza ya kumrudia Mungu ni kuweza kujitambua, kutambua jinsi umeweza kuanguka na pia kutambua jinsi ulivyo na hitaji la Mungu zaidi. Wapendwa, natumai mnaposoma kitabu kile cha Steps to Christ, sura huwa sura zile za mwanzo mwanzo inasema the sinner's need of Christ. Mwenye dhambi asipofika mahali pa kuona hitaji lake la Kristo hawezi okolewa. Lazima tufike mahali Nasi tuweze kuona pale tulipo hatustahili kuwa hapa, na kuna kitu tunahitaji ambacho hatuna, na ni Yesu Kristo na upendo wake Baba yetu. Kwa hivyo akaweza kuona anahitaji Mungu, anahitaji Yesu Kristo. Na basi mambo ambayo yaliweza kufanyika katika maisha yake, katika maisha ya huyu kijana, mambo ambayo Mungu alikubali yaweze kumtokea yalikuwa tu ni mbinu ambazo Mungu alikuwa anatumia ili kuweza kumsaidia aweze kurudi nyumbani. Na basi hatua ya kwanza ya kuweza kumrudia Mungu ni kuweza kutambua jinsi tumeweza kuanguka mbali na jinsi ambavyo tunamhitaji huyu Mungu wetu. Na basi tunaambiwa the famine and the hunger became God's tools to awaken the young man's conscience. Na basi ile njaa na ile kukosa chakula zikawa ni vyombo ambavyo Mungu alitumia kuweza kuamsha dhamiri ya huyu kijana. Dhamiri ya huyu kijana. Maandiko inatuambia hivi katika kitabu cha Christ Object Lesson, page 202, paragraph ya kwanza, that the love of God still yearns over the one who has chosen to separate from him, and he sets in operation influences to bring him back to the Father's house. Ya kwamba upendo wa Baba bado huo unafikia yule ambaye amechagua kujitenga na yeye, na yeye huwa anaanzisha mikakati na mivuto ya kuweza kumrejesha nyumbani kwa nyumba ya Baba tena. Wapendwa, hii ni jambo ambalo tunajifunza kuhusu tabia ya Mungu. Na wakati mwingine unaweza jiuliza swali, ni kwa nini mimi Mkristo, mimi mtu wa Mungu ninapata changamoto katika maisha? Kwa nini mambo yananiendea hivi? Kweli Mungu ameniacha? Wapendwa, wakati mwingine katika pambano hili kuu, wakati mwingine Mungu hukubali mambo yatokee katika maisha yako ikiwa kama his toolman, his workman, ya kuweza kukurejesha uweze kurudi nyumbani. Kuna mambo Mungu anaweza kubali ifanyike katika maisha yako ili kujibu madai katika pambano kuu. Kwa mfano, unapoangalia kisa cha Ayubu, mambo yaliyompata Ayubu, kupoteza mali yake, kupoteza watoto wake, ye mwenyewe kuweza kugonjeka, zilikuwa tu ni vyombo ambao Mungu alikubali vitumike ili Ayubu aweze kukanusha madai ya shetani kwamba anamwabudu Mungu kwa sababu ya vitu ambavyo amempatia. Wakati mwingine wapendwa, circumstances in life zinaweza tokea ili kuweza kukusababisha wewe kuweza kumrejea Mungu ama kuweza kuona hitaji lako la Mungu. Tunaambiwa hivi wapendwa, katika kitabu cha My Life Today page 92 paragraph ya 3 kwamba trials of life are God's workmen. Changamoto na majaribu katika maisha ni kama watendaji kazi wa Mungu. Tunaambiwa the trials of life are God's workmen to remove the impurities, the infirmities and the roughness from our characters. Ya kwamba majaribu katika maisha ni watendaji kazi wa Mungu ili kuondoa ule uchafu, kuondoa ule unyonge, kuondoa ule ugumu ulio katika tabia zetu, and fit them for the society of pure heavenly angels in glory, na ili kuweza kuziandaa kwa sababu ya kukaa na jamii ya malaika wa mbinguni walio wasafi katika utukufu. Kwa hivyo machangamoto za maisha, trials of life, ni vyombo ambao Mungu wakati mwingine huwa anatumia ili kuweza kuondoa uchafu na unyonge na kasoro zilizo katika tabia yako. Wapendwa, ili dhahabu iweze kuwa safi lazima ipitishwe kwa moto. Na wakati huyu goldsmith anapokuwa akisafisha ile dhahabu, anapokuwa ameiweka kwa moto, huwa anaiangalia kwa makini hadi afike mahali aanze kuona reflection yake kwa ile dhahabu. Anapoona ile reflection yake, anajua ya kwamba ile dhahabu imekuwa safi, anaweza kuitoa kwa moto. Pasipokuwa na majaribu, pasipokuwa na mioto katika maisha, dhahabu haiwezi kuwa safi. Tunaambiwa the fire will not consume us, but will only remove the dross, and we shall come forth 7 times purified, bearing the impress of the divine. Ya kwamba ule moto Mungu hatakubali ututeketeze, lakini itaweza kuondoa ule uchafu na tutaweza kutokea mara 7 tukiwa safi, tukiwa na sura na chapa na tabia ya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Mungu alikubali watendaji kazi hawa katika maisha ya huyu kijana, na alipopigwa na maisha vile, njaa na kukosa, basi zikaamsha akili yake, zikaamsha dhamiri yake na zikaweza kumfanya afanye uamuzi wa kuweza kurudi nyumbani. Wapendwa, kitabu cha Warumi 2 mstari wa 4 tunaambiwa kwamba au wa udharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu? Ni swali. Haujui kwamba wema wa Mungu ndio inakuvuta kupata kutubu? Kwa hivyo wapendwa, wema wa Mungu ndio huwa inatuvuta tuweze kutubu. So hata tunapokuwa mbali sana, God works in our hearts back. Mungu bado huwa anafanya kazi katika mioyo yetu ili kuweza kutuvuta through circumstances, through conviction or memories of his love. Kupitia kwa matukio, kupitia kwa kushawishika, ama kupitia kwa kumbukumbu za upendo wake. Kwa hivyo kupitia kwa circumstances ambayo kijana huyu alipitia, kupitia kwa kushawishika kwamba ni kweli nimepotea na ninahitaji nirudi kwa baba, na pia kupitia kwa kumbukumbu lake alipokumbuka uzuri wa baba yake, wema wa baba yake, Mungu alitumia vitu hivi ili kuweza kumrejesha yule mtoto aweze kurudi nyumbani. Hivyo hivyo pia katika maisha yetu wapendwa, through various circumstances katika maisha yako, Mungu anaweza yatumia ili kuweza kuamsha dhamiri yako kupitia kwa your own convictions na kupitia kwa kumbukumbu ambayo imewekwa katika akili yako. Kuna mambo yamehifadhiwa katika akili yako ya uzuri wake Mungu, na haya ndiyo yanaweza amshwa yaweze kukuonesha na kuona kwamba umepotea na utamani kurudi nyumbani. Wapendwa, kumbuka mwanafunzi wa Yesu Kristo ambaye alikuwa anaitwa Petro. Wakiwa pale ukumbini, Yesu alikuwa amemwambia kwamba kabla jogoo hajawika mara tatu utanikana mara tatu, na Petro akasahau maneno yale. Lakini alipoanza kumkana Yesu Kristo mara ya kwanza, mara ya pili jogoo akawika, hakusikia. Mara ya tatu alipomkana Yesu na jogoo akawika, macho yake ikaangaliana na Yesu. Kitabu cha Desire of Ages inasema ya kwamba his memory was aroused. Akaanza kukumbuka uzuri wa Kristo, akaona vile Kristo alikuwa anamvumilia katika maisha yake. Jambo hili lilivunja moyo wa Petro, akakimbia tena Getsemane kwenda kutubu. Wakati mwingine Mungu huwa anaamsha memories za vile ile ambayo imehifadhiwa katika akili zetu kuhusu upendo wake, kuhusu uzuri wake, na mambo haya yanakufanya uweze kutubu na kuweza kumrejea Mungu. Kijana yule alipokumbuka uzuri wa baba yake akaamua, I will go back home. Na basi sehemu ya pili akasema, I will arise and go, nitaamka na niweze kurudi nyumbani. So the decision I will arise shows the will responding to God's grace. Repentance is not only sorrow for sin, but a deliberate turning towards God. Na basi uamuzi ule aliposema kwamba nitaamka nirudi, basi ilionyesha ya kwamba maamuzi yake yaliitikia neema ya Mungu iliyokuwa inamuita. Na basi wapendwa, kutubu sio tu kuhuzunikia dhambi na wala kuigeukia, hiyo haijatosha, bali pia katika toba lazima uamue kumrudia Mungu. Lazima uamue kuweza kumrudia Mungu. Isaya 55 mstari wa 7, maandiko inasema, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Kwa hivyo toba sio tu kuchukia dhambi, toba sio tu kugeukia dhambi, toba pia ni kumrudia Mungu. Maana ni katika kumrudia Mungu ndipo unapata usalama wa kukusaidia, ndipo unapata neema zaidi ya kukusaidia ushinde hiyo dhambi usiirudie tena. Lakini wewe kuona ubaya wa dhambi na kugeukia na usimwendee Mungu, basi ni muda tu utajipata umerudi tena kwa ile dhambi. Kwa hivyo lazima ukuwe umefanya uamuzi kwamba unataka kuweza kumrudia Mungu ili awe kinga yako na aweze kukutia nguvu ya kushinda majaribu hayo yanapokukumba tena. Kitabu cha Step to Christ ukurasa wa 23 aya ya pili tunaambiwa kwamba repentance includes sorrow for sin and a turning away from it, ya kwamba kutubu inajumlisha kuhuzunikia dhambi na kugeukia. We shall not renounce sin unless we see its sinfulness. Until we turn away from it in heart, there will be no real change in the life. Ya kwamba hatutaweza kukana dhambi isipokuwa tuone ubaya wa dhambi na tuweze kugeukia katika mioyo yetu. Basi kama hatufanyi hivyo, hakutakuwa na badiliko la kweli katika maisha. Siri ya kuweza kupata ushindi ni uweze kuchukia dhambi, kugeukia na umkimbilie Mungu. So the prodigal son rose up and began the journey home.
True repentance always leads to movement, a change of direction. Ya kwamba yule kijana mpotevu aliamka na akaanza safari ya kurudi nyumbani. Akaanza safari ya kurudi nyumbani. Kwa hivyo toba ya kweli inasababisha uchukue hatua, badiliko la mkondo wa maisha yako. Hauwezi sema ya kwamba nimetubu na ubakie tu pale. Repentance inahusisha pia wewe kuchukua hatua, na hiyo hatua ni kuweza kumrudia Mungu, maana hapo katika Mungu ndipo usalama wako upo. Wapendwa, tunapoendelea, jambo la tatu nataka tuweze kuona ni kuhusiana na kuungama na pia unyenyekevu. Hatua za kuweza kurudi nyumbani, confession and humility. Luka 15 mstari wa 18, kijana akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Kwa hivyo confession inahusika pia pale. Lazima angeweza kutambua kweli nimekosea mbingu na pia nimekosa mbele yako. His confession was sincere, simple and without excuses. Toba yake ama kuungama kwake ilikuwa iko wazi, ilikuwa ni rahisi na hakuweza kutoa sababu yoyote. Yeye alikubali, ni kweli nimekosea, nimekosea mbingu na nimekukosea wewe baba yangu. Kwa hivyo hakutoa sababu za kutetea dhambi yake. Alikubali kweli nimekosa. Yohana wa kwanza 1 mstari wake ni wa 9. Maandiko inatuambia kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Ni ule uzuri wa baba yake, ni kule kuona baba yake alivyomkimbilia kwa furaha ilisababisha aweze kuungama dhambi yake. By the way, hata kuungama ni zawadi inayotoka kwa Mungu. Mwenye dhambi kwa uwezo wake mwenyewe tu hawezi kuungama dhambi, lakini anapodhihirishiwa upendo wa Mungu, anapodhihirishiwa neema ya Mungu, hii huwa inayeyusha moyo wake, anakubali makosa yake. Wapendwa, tunapokuwa tukiendelea, nataka tuone hii fungu katika Kizungu ili tuweze kuelewa sasa picha hii vizuri. Luka 15, 18, 19 kwa Kizungu inasema, I will arise and go to my father and will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee. Sikiza sasa. And am no more worthy to be called thy son. Make me as one of thy hired servants. Me as one of thy hired servants. Sasa nataka wapendwa tuweze kuelewa kitu hapa. Katika nyumba ya Waisraeli, na especially mtu ambaye alikuwa ni tajiri, kulikuwa na angalau vikundi 4 vya watoto katika ile nyumba. Na katika nyumba kama ile ya nyumba ambayo imeweza kukua sana ama nyumba ambayo ni ya utajiri, level ya kwanza ilikuwa ni ya the sons, yani wana. Hawa ni wale ambao wamezaliwa na yule baba na wako katika ile nyumba. Na hawa wana wanapokuwa wakubwa wafikie kiwango fulani, wanaitwa heirs ama warithi. Sasa huyu ni kijana ambaye amefikia umri ya kwamba anaweza kurithi mali za baba yake. Warithi pia wanaweza kuwa ni wengine kando na mtoto wako mwenyewe. Kwa mfano, unapoangalia katika nyumba ya Ibrahimu, alikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Eliaza. Kabla hajapata mtoto wake kabla hajapata mtoto wake Isaka, Ibrahimu alikuanga na Eliaza hiyo miaka yote. Na Eliaza alikuwa tosha kurithi Ibrahimu kama mtoto wake, licha ya kwamba hakuwa mtoto wake wa kuzaliwa. He was a heir. Na tena katika nyumba ya watu wa tajiri kulikuwa na kundi la tatu la watu ambao walikuwa wanaitwa slaves, watumwa. Watumwa ni watu ambao walikuwa wako kwa ile nyumba lakini si wana wala si warithi. Hawawezi rithi chochote kwa ile nyumba, lakini wako kwa ile nyumba. Wako kwa ile nyumba wafanye kazi, lakini hawawezi rithi chochote. Kisha kundi la nne ni hired servants. Hired servants ni mtu ambaye hayuko kwa ile nyumba, anatoka nje, anakuja, anafanya kazi yake kwa hiyo siku, anarudi nyumbani, anaenda. Kwa hivyo yeye hana kitu kwa ile familia, hana makao kwa ile familia, hana urithi katika ile familia, si mtoto wa ile familia. Ni mtu tu akuje afanye kazi, alafu aende nyumbani. Sasa huyu kijana anapowaza vile atarudi nyumbani, kumbuka hapa ni mawazo, anasema nitaenda kwa baba yangu, nimwambie nimekosea mbingu na nimekukosea wewe baba yangu. Sasa nifanye tu, sio kama your son, Usinifanye kama your heir, usinifanye maana hata urithi wangu tayari nimeshauharibu. Hata usinifanye kuwa mtumwa wako, nisikae pale nyumbani kwako, nifanye kama a hired servant. Nifanye tu kama mtu ambaye nitakuwa nakuja, ninafanya kazi, kama ni kukula ninakula, ninaenda zangu. Hivyo ndivyo mawazo ya yule kijana ilikuwa. So he desired to work his way back into good favor and after many years of working to become worthy of sonship again. Mawazo yake ilikuwa hivi, sasa nikienda baba yangu akubali kunifanya a hired servant, basi nitafanya kazi kwa bidii na kwa uzuri, na baada ya miaka mingi labda baba yangu atanihurumia, aone ya kwamba ninastahili tena kurejeshwa kuwa mwana katika ile nyumba. Hii ndio mawazo ilikuwa katika yule kijana, na hii ndio mawazo pia sisi huwa tuko nayo wapendwa, tunapofikiria kuhusiana na toba, huwa tunachukulia kwamba ili Mungu atukubali kabisa kama wana wake tena, ili Mungu aturejeshe kabisa, lazima basi tujipange, tufanye mambo vizuri, tuishi maisha matakatifu, tumpendeze Mungu hadi apendezwe na sisi, aturejeshe our sonship again. Hiyo ndio mawazo kawaida ya mtu wa asili. Na basi with this salvation by works approach, he totally misunderstood his father. Huyu kijana yeye alidhania kwamba atapata kurejeshwa kwa baba yake kupitia kwa matendo yake mazuri. Akaona ya kwamba nikienda nifanywe mtumishi, nifanye kazi vizuri, baba yangu baadaye anaweza nikubali na anirejeshe kuwa mtoto wake tena. Lakini kwa hiyo point, huyu mtoto ni kumaanisha hakuwa bado amemwelewa baba yake vizuri. Hata sisi wapendwa tulio kanisani, tulio katika imani, mara nyingi tunajikutanga ya kwamba tuko na dhana ya kwamba lazima tufanye mambo mazuri ili ya kwamba Mungu atukubali kabisa. Kana kwamba Mungu hajatukubali kabisa kama wanawake hadi tuweze kukua na matendo mazuri kabisa, na kwa matendo hayo mazuri we will earn our title as sons. Lakini wapendwa, sio hivyo na Mungu wetu. Hebu angalia vile kijana akaendelea kusema, mstari wa 20 Luka 15. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma. Kwa umbali baba yake akamuona na akamwonea huruma. Akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Sasa hebu angalia. Sasa yale maneno yule kijana alikuwa amepanga ataambia baba yake, akaanza kumwambia. Yule mwana akamwambia, "Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena." Baada ya maneno haya, maneno ambayo kijana alikuwa amepanga kusema baada ya hii ni kwamba nifanye kuwa your hired servant. Lakini kabla hajatamka hiyo maneno nifanye kuwa your hired servant, baba akarukia, akamwambia. Lakini baba akawaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahia, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Kwa hivyo hebu angalia, tulinganishe maneno haya mawili, Luka 15, 18, 19. Kijana kabla hajaenda nyumbani amepanga maneno ambayo ataambia baba yake. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Hiyo ndio maneno kijana alikuwa amepanga ataambia baba yake, maana bado alikuwa na wazo ya kwamba lazima afanye kitu kizuri baba yake amkubali. Imefika wakati ameenda, wamekutana na baba yake. Kijana sasa aanze kumwambia baba yake maneno aliyokuwa amepanga kumwambia. Mstari wa 21, yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Kabla hajasoma maneno haya, nifanye kama mmoja wa watumishi wake, baba akaweza kuingilia. Hakungoja aweze kutoa maneno haya eti nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Wapendwa, Mungu wetu anapotukubali hakukubali kwa sababu ya vile ulivyo mzuri, hakukubali kwa sababu ya vile ulivyo mbaya. Mungu anakukubali kwa sababu unahitaji msamaha wake. Hebu tuangalie hapa. The son may have understood his sin and needs, but he totally misunderstood the father's love. Kijana yule ni kweli alielewa dhambi yake na akaelewa hitaji lake la baba, lakini alikosa kuelewa kabisa upendo wa baba yake. Kwa nini? He based his understanding on this human logic. I will get what I deserve.
Kwa hivyo kuelewa kwake ni hali ya kawaida ya wanadamu kwamba mimi nitapokea ninachohitaji, ninachostahili. Mimi nilipatiwa urithi wangu, nimeenda nimeupoteza, sasa ninarudi, sistahili kuitwa mwana tena, ninastahili nifanywe kuwa mtumishi, hired servant. That is what I deserve. Lakini the father's understanding reflected divine logic. I will give him what he needs. Lakini wazo la baba linaonesha vile Mungu alivyo. Mungu anapokuangalia hakuangalii, hasemangi what you deserve, anakuangalia na kusema I will give you what you need. Ni nini huyu kijana alihitaji? He needed love, he needed care, he needed forgiveness, he needed restoration. Huyu kijana alihitaji upendo, alihitaji kutunzwa, alihitaji kusamehewa, alihitaji kurejeshwa. Hii ndio kile baba alikuwa tayari kumpatia, not what he deserved but what he needs. Mungu wetu wapendwa, anapokabiliana na sisi, hakabiliani na sisi kwa kile ambacho tunastahili. Anakabiliana na sisi kwa kile ambacho tunahitaji, what we need. Na basi to give people what they don't deserve is what is called grace. Kupatia watu kingine kando na kile wanastahili, hiyo ndio huwa inaitwa neema. Neema is unmerited favor, ni upendeleo usiostahili. Kijana alikuwa anastahili kutupiliwa mbali, hakuwa anastahili kurejeshwa tena kama mtoto, hakuwa anastahili hata kurejeshwa kwa ile nyumba, maana alipatiwa mali yake kwa ukaidi akaenda akaiharibu. He deserved to be banished away. Alihitaji kutupiliwa mbali, lakini kile baba yake alimpatia ni kile kijana huyu alihitaji. What he needed. He needed forgiveness. He needed care. He needed restoration. Hiyo ndiyo neema. Neema ni kupatiwa kile ambacho wewe haustahili. Kile ambacho haustahili ndio inaitwa neema. Kitabu cha Selected Messages ya kwanza ukurasa wa 331 aya yake ya pili, maandiko inatuambia hivyo wapendwa. Grace is unmerited favor. Neema ni upendeleo ambao haustahili. The angels who know nothing of sin do not understand what it is to have grace exercised towards them. But our sinfulness calls for the exercise of grace from a merciful God. Eti ya kwamba malaika watakatifu hawajui dhambi ni nini, wala hawawezi elewa ni nini neema kutekelezwa juu yao. Yaani malaika hawana hitaji la neema, maana hawajaitenda dhambi. Lakini hali yetu ya dhambi ndio inafanya Mungu atekeleze neema kwetu kwa sababu yeye ni mwenye huruma. Kwa hivyo neema ni an exercise ambayo inaonyeshwa mwenye dhambi, anatendewa kando na vile anastahili, anatendewa kulingana na kile anahitaji. Anasamehewa licha ya kwamba hastahili kusamehewa. Anarejeshwa licha ya kwamba hastahili kurejeshwa. This is what we call grace. It was grace that sent our Savior to seek us as wanderers and bring us back to the fold. Ya kwamba ni neema ilitumwa kuweza kututafuta sisi kama watu ambao walikuwa wanarandaranda ili kuweza kuturejesha tena katika ile fungu. Kwa hivyo Mungu wetu tabia yake ni neema. Neema ni upendeleo usiostahili. God does not deal with us according to how we deserve. God deals with us according to what we need. Tunahitaji kurejeshwa, tunahitaji kufanywa upya. Hivyo ndivyo mawazo ya Mungu ilivyo kwetu sisi wapendwa. Na basi safari ya kuweza kurudi nyumbani, the path back home was likely long and weary, but each step was a step of faith. Every sinner who returns to God must travel the same road, leaving behind the old life and walking towards mercy. Ya kwamba njia ya kurudi nyumbani ilikuwa ni ndefu na ya kuchosha, lakini kila hatua ilikuwa ni hatua ya imani. Na basi kila mwenye dhambi ambaye anayemrudia Mungu lazima asafiri katika hiyo barabara, akiacha nyuma maisha yake ya kale na akitembea kuelekea katika huruma. Yakobo 4 mstari wake ni wa 8, maandiko inatuambia kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Itakaseni mioyo yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Karibia Mungu naye ataweza kuwakaribia. Na basi Roho ya Nabii inatuambia hivi, Steps to Christ, ukurasa wa 31 aya ni ya kwanza. If you see your sinfulness, Do not wait to make yourself better. Ya kwamba unapoona dhambi zako mpendwa, usingoje hadi eti uweze kujifanya kuwa bora ndio urudi, maana hiyo siku haitaifika. Maana unapoona uhali yako ya dhambi, kimbia kwa Kristo. Maana Yesu anakuambia, njoo kwangu nyinyi mliolemewa na mizigo mizito, mimi ndio nitawapumzisha. Mwenye dhambi hastahili angoje ati aweke mzigo wako chini ili aende kwa Kristo. Enda jinsi ulivyo. Kijana yule aliamua, hata kama nimerarukiwa vile nilivyo hivi mnyonge, nitaenda kwa baba yangu. How many there are who think that they are not good enough to come to Christ? Do you expect to become better through your own efforts? Can an Ethiopian change his skin or the leopard his spots? Then may you also do good that are accustomed to do evil. Jeremiah 13:23. Ya kwamba jinsi watu wengi huwa wanadhania kwamba hawajatosha ama si wazuri kumwendea Kristo. Wewe unadhania unaweza kuwa mzuri kwa juhudi zako mwenyewe. Je, Muethiopia anaweza badilisha rangi yake ya ngozi ama chui kubadilisha madoadoa yake? Hata nyinyi ambayo mmezoea kufanya maovu, mtawezaje kufanya mema? There is help for us only in God. Msaada wetu wapendwa uko tu kwa Mungu mwenyewe. We must not wait for the stronger persuasions, for better opportunities, or for holier tempers. We can do nothing of ourselves. We must come to Christ just as we are. Ya kwamba hatustahili tungojee ati tushurutishwe na tuvutiwe zaidi. Tusingojee ati nafasi zingine bora zaidi. Eti tusingojee kuweza kuwa na hali takatifu. Hapana, hatuwezi jifanyia chochote. Lazima tuje kwa Kristo jinsi tulivyo. Fanya uamuzi, go to Christ just like you are. Enda pale na unyonge wako wote na mizigo yako yote ambayo umebeba. Yeye mwenyewe ndio ako na uwezo wa kuweza kukupumzisha. Kwa hivyo yule kijana alipoamua kurudi nyumbani, hakungoja ati aoge, ati aweze kubadilisha mavazi yake, aweze kuwa safi. Hapana, alienda jinsi alivyo. Licha ya kwamba alikuwa na hiyo wazo ya kwamba nitaenda niambie baba yangu anifanye mtumishi ili nifanye kazi kwake, alafu baadaye anikubali kama mtoto. Hapana, hata kama alikuwa na mawazo hayo, baba alikuwa na mawazo tofauti. God does not deal with us according to what we deserve. God deals with us according to what we need. Kijana alihitaji msamaha, kijana alihitaji kuweza kurejeshwa. Na basi alipokaribia pale nyumbani, jambo la kwanza baba yake aliweza kumuona, kutuonesha kwamba Mungu kila wakati huwa anatazama. God is always watching. The father saw the son a great way off. That means he was watching daily, hoping for that familiar figure on the horizon. God's eyes never leave his children. Even when we stray, his love keeps looking. Ya kwamba baba alikuwa anamtazama mwana, alimuona mwanawe kwa umbali, kumaanisha kwamba alikuwa anakesha akiangalia kila siku, akitamani ya kwamba anaweza ona umbo ambalo anaijua kwa umbali. Na basi macho ya Mungu hakuna wakati huwa inaacha watoto wake. Hata wakati tunapokuwa tumepotoka, upendo wa Mungu huwa bado unazidi kututafuta. Upendo wa yule baba ulizidi kumtafuta yule mtoto, na hii ndio ilifanya mtoto aamue kurudi nyumbani. Yeremia 31 mstari wa 3, maandiko inasema kwamba Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Kwa hivyo upendo wa Mungu ndio huwa inavuta mwenye dhambi aweze kufikia hali ya toba, ya kuchukia dhambi, ya kugeukia na kuamua kuweza kurudi kwa Baba. Jambo la pili, tunaambiwa kwamba baba aliweza kukimbia, kumaanisha kwamba neema ndiyo huwa inachukua hatua ya kwanza. The father ran, grace moved first. In ancient Jewish culture, it was considered undignified for an elder to run. But this father didn't care about appearances. Love made him move. This is a picture of divine grace. God runs towards repentant hearts. Ya kwamba katika tamaduni ya Kiyahudi ilichukuliwa kwamba si jambo la heshima mzee kukimbia, lakini huyu baba hakujali kuhusiana na mambo hayo. Upendo ulimfanya aweze kukimbia, kumkimbilia mtoto wake. Na hii ni picha ya neema ya Mungu. Mungu huwa anakimbilia mwenye dhambi. Hebu angalia pale Edeni, Adam na Hawa walipotenda dhambi, Mungu ndiye alikuja kuwatafuta. Mpango wa ukombozi ni Mungu kukuja kutafuta mwanadamu ambaye amepotea. Sisi ndio huo tunamtorokea Mungu, lakini Mungu huwa anakaribia mwenye dhambi. Yakobo 4 mstari wa 8 tunaambiwa mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Itakaseni mioyo yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Baba alipomkimbilia ule mtoto wake, tunaambiwa kwamba alienda akamkumbatia, the embrace, kumaanisha kwamba forgiveness comes before words. Yaani hata kabla yule kijana hajanena, hajaweza kuanza kutamka, baba akaweza kumkumbatia. So forgiveness came before explanation, love came before apology. And that's how heaven responds to repentance, immediately and fully. Ya kwamba msamaha ulikuja hata kabla ya kuelezea mambo mengi, upendo ulikuja hata kabla ya kuweza kuomba msamaha. Na basi hii inatuweza kutuonesha ya kwamba ilikuwa ni jambo la hapo hapo na ilikuwa imetosha kila kitu. Kwa hivyo Mungu hangojei atumwelezee mambo mingi ndio akusamehe, hapana. Upendo wake unatosha, msamaha wake unakutosha. Psalms 103 verse 13, Zaburi 103 mstari wa 13, maandiko inasema kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Na tena jambo la nne wapendwa, baada ya baba kuweza kumkumbatia mwanawe, basi kuna hali ya urejesho na kuna ishara ambazo zinatumika pale. Luka 15 mstari wa 22 hadi 24, maandiko inasema, lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi la kwanza vazi lililo bora, mkamvike, mtieni jambo la pili pete kidoleni, na jambo la tatu viatu miguuni. Kisha mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Yaani kukawa na sherehe ambayo imeweza kuandaliwa, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. There was full restoration back to sonship. Yaani yule kijana akili yake ilikuwa ni nikienda kwa baba yangu anifanye mtumishi, nifanye kazi, nirejeshe kuwa mtoto. Lakini mawazo ya baba hapo hapo tu alipomkumbatia mtoto wake alirejeshwa katika wana wake kabisa. Na zile vitu, kuna mambo tunaweza jifunza katika vitu vile. Akaweza kupatiwa vazi, of which ni ishara ya haki ya Kristo ambayo inatufunika na inafunika dhambi zetu. Isaya 61 mstari wa 10 inasema, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Kwa hivyo vazi ambayo aliweza kufunikwa nayo, ishara ya haki ya Yesu Kristo ambayo inatufunika sisi wenye dhambi, sisi ambao hatustahili. Yesu Kristo vazi lake la haki linatufunika, na hii vazi ndio inaweza fanya ukubalike mbele za Mungu, si kwa sababu ya jambo lolote nzuri ambao umefanya ama unaweza fanya. Hapana, kibali cha kufanya tukubalike mbele za Mungu ni haki yake Yesu Kristo inayotufunika. Akapatiwa pete, and in ancient times a ring, especially a signet ring, carried the family seal or emblem. It was used to seal documents or mark ownership. So when the father gave his son a ring, it meant you are fully my son again, I trust you and you carry my authority. Ya kwamba katika nyakati zile za kitambo wapendwa, pete ilikuwa ni especially pete ya muhuri ilikuwa inabeba muhuri wa familia. Hiyo ndio ilikuwa inatumika kuweza kutia stakabadhi muhuri, documents, legal documents, ilikuwa inawekwa muhuri na hiyo pete, ama ilikuwa inaonesha ownership ya kwamba hii kitu ni yangu. Kwa hivyo wakati baba alipompatia mwanawe ile pete, ilikuwa ni kama kusema hivi, wewe ni mtoto wangu tena, ninakuamini na wewe unabeba mamlaka yangu. Yaani alipatiwa mamlaka ya baba yake yote kwa ishara ya ile pete ambayo aliweza kupatiwa. Utakumbuka kisa cha Yusufu pale Misri. Baada ya Yusufu kuweza kumtafsiria Farao ile ndoto yake na kuweza kumtafsiria kwamba kutakuwa na miaka 7 ambao kutakuwa na mavuno mengi na kisha baadaye miaka 7 ya njaa. Farao akasema ya kwamba yule ambaye anaweza tekeleza mpango huu wa kuweza kuhifadhi chakula kwa miaka 7 zitumike kwa miaka 7 ya njaa, si mwingine ni wewe tu Yusufu. Maandiko inasema katika Mwanzo 41 mstari wa 42, Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, Na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akawekwa juu ya nchi yote ya Misri. Kwa hivyo akapewa authority. Kwa hivyo huyu kijana alipopatiwa pete, baba aliweza kumweka juu ama alimrudishia mamlaka ya ile familia yake katika kila kitu. Tena akaweza kupatiwa viatu, ishara ya kwamba amepatiwa uhuru and the dignity of sonship. Katika nyakati zile watumwa walikuwa wanatembea bila viatu, lakini watu ambao wako huru walikuwa wanatembea na viatu. Kwa hivyo baba alipowaambia mvikeni viatu katika miguu yake, ilikuwa ni kutangaza ya kwamba you are no longer a servant, you are my son. Ya kwamba wewe si mtumishi tena, wewe si mtumwa tena, wewe ni mwanangu. Kwa hivyo ni ishara ya kuonesha amerejeshwa kabisa katika hali yake kama mwana. Na kisha baadaye kuliweza kuwa na furaha, sherehe ikaweza kuwekwa, ndama aliyekuwa amewekwa kwa muda mrefu, the fatted calf, akaweza kuchinjwa akasherekea. Hivyo hivyo pia mbinguni kuna furaha kubwa wakati ambapo wenye dhambi wanapokuwa wametubu. Luka 15 mstari wa 77. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Wakati unapofanya uamuzi wa kumrejea Mungu, wakati unapofanya uamuzi wa kuchukia dhambi na kuiondokea, basi mbingu huwa inafurahia sana katika hatua ile. Wapendwa, basi ninapomalizia, wakati unaposhawishika, usikawie kawie. Just respond quickly to conviction. When you sense the Spirit calling, don't delay. Wakati ambapo yule kijana alipohisi, dhamiri yake ilipoanza kuamshwa, hakukawia kawia. Alifanya uamuzi akasema, I will arise and I will go back home. Tena kubali makosa pasipokuwa na kutoa visababu. Honest confession opens the door to forgiveness. Ya kwamba kuungama kwa kweli inafungua mlango wa msamaha. Na ukumbuke kama vile tumeweza kuona, baba alikuwa ameshamsamehe tayari hata kabla ya yule mtoto kuweza kuungama. Trust in the Father's mercy. Do not let shame keep you from returning. Amini nategemea huruma za Baba. Ni tabia yake. Usiache aibu ikuzuie kuweza kurudi nyumbani. Encourage others to rise and go. Many remain in the far country because no one reminds them of the Father, that the Father still waits. Ya kwamba watie nguvu wengine kwamba hata wewe usiendelee kukaa hapo katika maisha ya dhambi, amka urejee nyumbani. Kuna watu wengi sana walio katika nchi ya mbali waliotengwa na Baba kwa sababu hakuna mtu wa kuwakumbusha ya kwamba Baba bado anawapenda, anawangoja. Kwa hivyo kuna wajibu mkubwa pia kwako na pia kwangu mimi ya kuweza kuelezea wanadamu na kuweza kuelezea ulimwengu ya kwamba Baba anawapenda na Mungu anawaita waweze kumrejea, maana ni watoto wake. Na basi wazo la mwisho wapendwa, repentance begins when we realize that life without the Father is empty and we choose to rise and return. Ya kwamba toba huwa inaanzia wakati tunapotambua kwamba maisha pasipokuwa na Baba ni bure, na sisi tuchague kuamka na kuweza kurejea. Every step home is guided by mercy and every returning sinner is met by love. Ya kwamba kila hatua ambayo unachukua kurudi nyumbani inaongozwa na huruma, na kila mwenye dhambi anayerudi anakutwa na upendo, kama yule baba vile alivyokimbilia mtoto wake na akaweza kumkumbatia. Isaya 44:22 fungu la mwisho inasema, nimeyafuta makosa yako kwa kama wingu nzito na dhambi zako kama wingu, unirudie maana nimekukomboa. Kijana aliweza kuamua kurudi nyumbani na akaweza kurejeshwa katika hali yake kama mwana. Lakini katika hatua ya nne, katika lesoni ya nne wapendwa, tutakuja kuona kasumba nyingine ya Wakristo. Maana yule kijana mkubwa, yule ndugu yake mkubwa, tutakuja kuona naye alichukuliaje hali ile. Na je, picha ya yule kijana mkubwa kwetu sisi kama Wakristo inatufundisha nini? Mungu na bariki neno lake tunapozidi na kulitafakari. Na tuombe. Baba yetu ishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa wazo ambalo tumezidi na kushiriki kupitia kwa kisa hiki cha mwana mpotevu. Na tumeona ya kwamba upendo wako huo unatuvuta kuweza kutubu, kuchukia dhambi na kuigeukia na kuweza kurudi nyumbani.
Na wewe unapokabiliana na sisi, haukabiliani na sisi as we deserve, but you deal with us as according to what we need. Kile tunahitaji ni kusamehewa, kile tunahitaji ni kutunzwa, kile tunahitaji ni kurejeshwa. Hivi ndivyo huu unachukulia mwenye dhambi, na hii ndio picha ambayo tunaona yako katika yule baba aliyemkumbatia mwanawe aliyerudi na akaweza kumrejeshea mamlaka yake yote kama mwana, na akaweza kufanya sherehe kubwa kwa sababu mwanawe aliyekuwa amekufa katika dhambi ameweza kuwa hai tena. Asanti sana kwa sababu upendo wako unatuvuta tuweze kurejea nyumbani. Tusaidie nasi pia tuweze kuwakumbusha wengine kwamba Baba bado anawangoja, Baba bado anawapenda. Uwe nasi tunapozidi na mafundisho haya, katika jina tukufu la Kristo tumeomba na kuamini. Amen.